Kuna mwanangu ametishiwa kwamba hivi, oh, hiyo video usipoishusha akaunti yako tunaifungia, sisi tuko wengi. Jamani, yeye aliwajibu kwamba na sisi tuko wengi. Kumbe jamani, kajibu vile wale wanawapiga biti sana watu, wamewapigia sana washikaji zangu wengi washushe zile video ambazo vurugu zinatokea kwamba Malume hajatokea kwenye show. Unajua wakawa na wenyewe wanalinda ile brand yao kwamba isionekane kama msanii kazingua. Umeona? Wamewapigia sana watu kibao. Kwa hiyo bro, kitu ambacho kiliniuma kwamba issue imetokea kama vile na msababishaji ni msanii mwenyewe, yeye kutokuonesha ile heshima, ile kuonesha hata ile respect, kuwaambia watu bana samani, kwa sababu kuna watu wengi waliumia bro. Umeona? Kuna watu wametoka mbali, watu wameacha usingizi wao, ushele, watu wamejichanga ili mradi waje wa enjoy. Issue imetokea kama vile watu wamepoteza vitu vyao, alafu wewe unachukulia kile kitu poa, unajua kitu kinaumiza. Kwa hiyo mwanangu, yani afu kiangalia mimi nilikuwa nishajitengeneza, nimetengeneza brand yangu, nimetengeneza heshima kwa watu, unajua watu walikuwa washaaminisha na watu washakubali kwamba BIRO tunakubali kukusupport, afu mwisho wa siku yeye ndo kaniharibia vitu vingi, unajua yeye kaniharibia vitu vingi, unajua kutengeneza brand kuiharibu ni rahisi, lakini kuirudisha inakuwaga ni ngumu sana, unajua. Ila mimi naamini Mwenyezi Mungu ndo kila kitu. Yaani Mwenyezi Mungu kama kakupangia mafanikio zaidi, pia sometimes anakuambia changamoto kwenye maisha hazikosi. Hizi ni changamoto tu. Ukiona mambo yako yanafanikiwa hivi, jua kuna sehemu unakosea. Kwa hiyo msanii alizingua kinoma.
Sasa nataka pia nifahamu uharibifu ambao umefanyika pale. Ukiutathmini kama gharama yake ukoje?
Ni hela nyingi sana bro. Yaani ni hela nyingi sana, ukiangalia ni hela nyingi sana. Yaani siwezi kuzungumzia, lakini ukiangalia hata wewe ni hela nyingi sana, kwa sababu vitu vya thamani vingi ambavyo ndio vimeharibika. Kwa sababu watu walikuwa wanarusha zile chupa. Umeona hivyo yani.
Sasa hapa nimesikia pia umeniambia mmekuwa na makubaliano, kuna video mmeshoot afu ukataka yeye aipandishe. Katika uharibifu ambao umefanyika, hamkuongea kwa namna yote ambayo na yeye pia anatakiwa asapoti kwa namna yote ili kuweka sawa vitu ambavyo vimeharibika?
Hilo lilifanyika kwamba mimi ambaye niliandaa ile event na yeye kuna percent ambayo tulikubaliana ili mradi tunanili kwa mzee. Kwa hivyo yani.
Okay, na kwa kwenye hilo lakini bado mambo yanaenda sawa au pia baada ya hapo kuondoka alivyoenda zao da hilo pia kama wamelipotezea?
Hilo walilimaliza, nakumbuka kama sikosei, walimalizana na mzee siku hiyo hiyo, kwa sababu mimi kuna gharama pia nilitoa na wao kuna gharama pia alitoa, ila siku maana baada ya mimi kutoa ile gharama na wenyewe walikuwa wanamuita mzee wamalizane naye. Sasa sikujua kilichotokea kwa sababu sikuwa nao karibu, ila ndio hivyo yani bro.
Sawa, ile siku ukiikumbuka, kama tukirudi nyuma, yani kitu gani ambacho unakiwaza? Yani mpaka imetokea ile siku kwa kumbukumbu zako unasema bwana, kama tukirudi nyuma kitu fulani ambacho nilikikosea awamu nyingine siwezi nikakikosea ambacho kitakuja kusababisha mambo kama haya.
Yani kitu ambacho nikikikumbuka, unajua
Yani ukikumbuka kama siku zingerudi nyuma, ungefanya nini ili kudhibiti sasa ile ambalo limetokea?
Ningeandikishana naye mkataba. Alafu ningekuwa na yani ningemwambia hata bro njoo naye wewe. Toka naye da njoo naye wewe.
Kwa maana hiyo unamaanisha kwamba
Yeah, kwa ndio hivyo tu.
Sawa. Mashabiki wako sasa cha kuambia juu ya hichi ambacho kimetokea, lakini pia chingine kabla tukiwa tunaelekea huko, kwa wale mashabiki ambao walikuja wakatoa gharama zao, japokuwa mmesema show nayo itarudiwa, hii mmeiwekaje?
Ndio hilo tunapambania, kwa sababu tu, yani kitu ambacho tunakipambania ni kurudia show. Ndio hapa tunaangalia kwanza mzee marekebisho na kaaje, kwa sababu ni vitu vingi bro ambavyo vimeharibika. Ukiangalia hata gharama, yani ukiangalia hata vitu vilivyoharibika na gharama zilizotolewa, sijui vingine, vitu vilivyoharibika ni vingi sana, gharama ni nyingi sana bro. Yani siwezi kuambia ni sijui kiasi fulani, vitu ni vingi sana kwa sababu watu walipasua pasua pasua vitu vingi. Kwa hivyo yani ndio tunapambana tuone mzee yeye atafikia wapi katika kuweka mambo yake ya klabu sawa, alafu ndo tuone tunafanya nini.
Sawa, lakini kwenye swala la mashabiki vipi, mmewafikiria nao pia? Kwa sababu nao wametoa hela zao, wamepoteza usingizi kuja kuangalia show, alafu mwisho siku show haikufanyika.
Sasa unajua bro, kila kitu lazima kiende kwa mipango, umeshaelewa? Kwa sababu light tungetumia ile bana, msanii kachelewa, tulieni, Tuone tunafanyaje, aidha tutoe labda nusu au turudie kesho yake show Jumapili. Umeona, kila kitu kilikuwa kinawezekana, kwa sababu hata vurugu zilitokea ni kwa mashabiki hawa, ni hasara pia iliingia pale, unajua watu kuvunja vunja vitu, zile zote ni hasara bro. Kwa hiyo kila kitu kingeenda kwa
Hivi ni makubaliano gani ambayo mpaka sasa hivi mmeyaweka sasa baina ya wewe na msanii au na meneja juu ya kurudia hii show?
Bana, kitu ambacho nilikuwa yani mpaka sasa hivi kitu ambacho tulikuwa tumekipanga ni kujaribu mzee kumaliza ukarabati, kwa sababu kuna vitu viliharibika after hapo, lakini meneja yake, mimi na meneja yake kama nilivyoongea hapo awali, hatuko sawa, tumegombana. Nikimpigia simu zangu apokei, ushaelewa. Kwa hiyo nikajaribu kuongea na mzee pia kumshirikisha hichi kitu pia yeye akisimamie, umeona, kwa sababu mimi nahitaji watu wapate ile burudani ambayo walikuwa wanaitaka, umeona, mtu apate ile ladha ambayo alikuwa ameitaka. Mimi sina mengi ya kuongea, naweza nikakupa na namba ya meneja yake, hata mwenyewe ukampigia ukajaribu kwako ukamsikia anasema vipi, kwa sababu mimi kwangu nikimpigia apokei simu zangu.
Okay.
Namba ya meneja yake hii hapa.
Bwana, ngoja nichukue namba ya meneja hapa tumpigie, alafu tuone imekaaje hii. Sasa hii kabisa.
Sio kama ilikuwa imepokelewa. Pia tukopi hapa. 0677 na 7. Ulikuwa umekosea. Ndiye bana ndo tunapigia.
Sawa bana, ndo tunampigia meneja hapa.
The number you're calling is busy. Namba unayoipigia inatumika kwa sasa.
Sawa bana, namba kama imekatwa, ngoja tupige tena.
Hello.
Bwana, mambo vipi kaka?
Kwema.
Kwema, naitwa Dafa Icon hapa kutokea Peacemaker's TV.
Kutoka?
Kutoka Peacemaker's TV. Sawa bana, hapa niko na DJ BIRO, nimepiga naye story kuhusiana na sakata zima ambalo limetokea la ile show yenu, lakini ameongea kwa upande wake, lakini sasa na mimi nikatamani kukusikia na wewe kwa upande wako, hivi hii imekaaje? Kwa sababu tunaona msanii aliitwa, lakini mwisho siku akachelewa kufika na kuna uharibifu pia ukatokea. Kwa hiyo nataka nijue, kwa sababu pia ameniambia anakupigia simu zake kama haushiki. Kwa hiyo nikahitaji kujua kwa upande wenu na nyinyi imekaaje hii.
Ndio alivyoambia kwamba nipigie simu afu sipokee.
Yeah, ndio.
Okay. Kwanza uko live au ni recorded?
Nipo live.
Uko live eh?
Yeah.